Kaa chini. Nimefurahi sana kuwa hapa. Unajua, hauhitaji kuishi kwa muda mrefu sana kusema maneno si haki. Si haki tu. Unawaangalia watoto ambao mtoto mmoja anapata vipande viwili au vitatu vya pipi dhidi ya kipande kimoja cha pipi, na unasema hiyo si haki. Au uko shuleni na unaona mtu anatoroka kwa kudanganya kwenye mtihani na unasema hiyo si haki. Una mfanyakazi mwenzako mvivu ambaye anapata cheo,
Hiyo ni haki. Na unajua, wakati mtu ni mwaminifu lakini anasalitiwa, si haki.
Tunapoona mtu ambaye ni mchanga sana kufa, tunajua hiyo si haki. Na unapoombea na kuomba na kuomba na bado unapitia wakati mgumu, na ni kweli kwamba sehemu kubwa ya maisha haionekani kuwa haki. Na kuna kitu ndani yetu ambacho kinatamani haki, lakini tunaelewa tunaishi katika ulimwengu uliovunjika, na tunaona ulimwengu huo wazi sana katika kitabu cha Mhubiri. Moja ya sababu ninazopenda kitabu hiki cha Biblia ni kwa sababu hakifichi ukweli.
Ni mtazamo halisi na wa wazi wa jinsi maisha yalivyo chini ya jua, kama anavyoita.
Na anasema, unajua, kuna mambo mengi hapa chini ambayo hayana maana sana. Na kwa hivyo unaweza kufungua Biblia yako kwenye kitabu cha Mhubiri. Tunaona kwamba Sulemani anaona mambo matatu ambayo yanamshughulisha sana, na unaweza kufuatilia katika sehemu zako za kuunganisha kwenye programu yako. Lakini jambo la kwanza linalomsumbua ni kifo. Unajua, hakuna wakati mzuri wa mtu kufa, lakini tunajua kwamba hiyo ni sehemu ya maisha. Pia anaona ukandamizaji. Anaona kwamba kuna watu wenye nguvu wanawadhulumu watu wanyonge, na watu matajiri wanawadhulumu watu maskini, na hakuna anayejali au kufanya chochote kuhusu hilo. Na kisha tatu, anaona ukosefu wa haki mbaya unaoendelea duniani.
Na katika Mhubiri 8 vistika kurimneme,
Sulemani anasema hivi, anasema na hii si yote ambayo haina maana katika ulimwengu wetu. Katika maisha haya, watu wema mara nyingi wanatendewa kana kwamba ni waovu, na watu waovu mara nyingi wanatendewa kana kwamba ni wema. Unafikiria kuhusu Luigi Mangione ambaye tuliona video yake akimpiga risasi Brian Thompson, mkurugenzi mtendaji wa United Healthcare. Na bado wengi katika utamaduni wetu walikuwa wakimsherehekea na kuvaa mashati ya Free Luigi. Tunaona watu katika ulimwengu wetu wakiita dhambi ya ngono uhuru, wakati kuna mambo mengi ambayo Mungu alikusudia kwa muktadha wa ndoa, kulindwa ndani ya muktadha wa ndoa, ambayo sasa yanasherehekewa kama ukombozi na kama maendeleo na uwezeshaji. Lakini kisha unachukua mtu ambaye anaishi maisha safi kimaadili, kijana, na watu watamuita mtu huyo mnyonge au aliyebanwa au wa zamani au mwenye hukumu. Tunaona kwamba watu wanaita giza la kiroho kuwa ni kufungua akili. Unajua, unaweza kuwa na akili wazi sana hadi akili zako zikatoka, lakini watu wanaosukuma mambo ambayo yanawaongoza watu mbali zaidi na Mungu, na bado ikiwa mtu anasimama kwenye imani za kibibilia wanaitwa wenye akili finyu. Ingawa unajua Yesu alisema mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Tunaona wale wanaosimama kwa ajili ya ulinzi wa maisha, wale ambao ni pro-life, wakitwaa wenye msimamo mkali. Na kwa hivyo tunaona kwamba uovu unaitwa wema na wema unaitwa Uovu. Na ishara moja ya ulimwengu uliovunjika ni kwamba inaonekana kama dhambi inaendelea kuajiri timu ya mahusiano ya umma. Kile ambacho Mungu anaita kifungo, utamaduni wetu unaita uhuru. Kile ambacho Mungu anaita kitakatifu, utamaduni wetu unaita hatari. Kile ambacho Mungu anaita maisha, utamaduni wetu unaita kinachoweza kutupwa. Na kile ambacho Mungu anaita ukweli, utamaduni wetu mara nyingi unaita chuki. Na kwa hivyo unajua hii ni kitu ambacho kinatupeleka kuuliza swali hili kubwa tunalouliza wiki hii, na hilo ni kwa nini maisha si haki? Kwa nini si haki? Na tunaelewa kwamba jibu kubwa ni kwamba maisha si haki kwa sababu yamevunjika, yamevunjwa na dhambi. Dhambi ni ugonjwa katika roho zetu ambao unajitokeza katika matendo yetu. Dhambi ilivunja uhusiano wetu na Mungu na sisi kwa sisi. Dhambi literally ilivunja uumbaji na kuleta kifo na ukosefu wa haki na huzuni na ukandamizaji na ufisadi na magonjwa, usaliti, unyanyasaji na uovu duniani. Na hapo ndipo tunapaswa kuanza ikiwa tunataka kujibu swali hili, kuelewa kwamba hii si njia ambayo Mungu aliumba dunia. Ukiangalia picha hii hapa, unaona kwamba linapokuja swala la hadithi kubwa na dunia, Mungu aliumba. Tulivunja kupitia dhambi, sawa? Na kisha Yesu alirekebisha kwamba Mungu alituona katika hali hii ya kuvunjika na hakutuacha hivyo, lakini alikuja duniani kurekebisha kile kilichovunjika duniani.
Na bado kuna hii hali ya kutokuwa na haki ambayo tunaona. Kwa hivyo leo nataka tuzungumze
kuhusu nifanye nini wakati maisha si haki. Ninawezaje kuishi na matumaini katika ulimwengu usio wa haki? Na jambo la kwanza, ikiwa unachukua maelezo, unaweza kuandika ni hili: wakati maisha si haki, usijifanye kwamba hayakuumizi. Sulemani hasafishi mateso.
Katika Mhubiri 4 verse 1 anasema,
tena niliangalia ukandamizaji wote unaotokea chini ya jua. Niliona machozi ya waliokandamizwa bila mtu wa kuwafariji. Wakandamizaji wana nguvu kubwa na waathirika wao hawana msaada. Huna haja ya kuangalia mbali sana kuona ukandamizaji katika ulimwengu wetu. Na nimekuwa katika maeneo mengi ambayo ni maskini sana na yenye shida, kama huko Mexico, ambapo nimekuwa katika jamii ambazo literally zimejengwa kwa maboksi ya kadibodi, na katika maeneo kando ya Amazon huko Brazil, ambapo nimeona vijiji maskini sana, na timu yetu ya misheni huenda Ufilipino kila mwaka, na literally watu wanatengeneza vitanda vyao juu ya makaburi, juu ya mawe ya makaburi. Na watu wanalala kwenye mitandio chini ya madaraja. Na nakumbuka nikiwa Guatemala wakati nilikuwa napitia mashamba ya kahawa na nikaona wafanyakazi huko wakifanya kazi kwa $5 kwa siku. Ikiwa unaweza kufikiria wakati matajiri wanakunywa vinywaji vyao kando ya bwawa. Na inavunja moyo na kuna kitu ndani yako kinachosema hii si haki. Lakini Sulemani haangalii haya yote na kusema tu, unajua, hivyo ndivyo ilivyo, yote ni sawa katika mtaa. Anasema ninaona unalia. Na baadhi ya Wakristo wanafikiri kwamba ikiwa una imani tu, hiyo inamaanisha haupaswi kuumia au kuhisi maumivu halisi. Lakini kile imani inamaanisha kweli ni kwamba sasa unaleta maumivu yako kwa Mungu.
Moja ya maswali
ambayo wakati Maswali magumu zaidi tuliyopata katika mfululizo huu lilikuwa swali hili: kwa nini Mungu aliruhusu uovu kuchukua mwanangu? Hilo si swali ambalo naweza kujibu tu kwa msemo wa kawaida au hata kuongeza mstari wa Biblia.
Huo ni huzuni na kina cha huzuni na maumivu hayo yanaweza yasipotee kamwe katika upande huu wa umilele.
Lakini ingawa hatuwezi kueleza kila kitu, tunaweza kuwajulisha watu kwamba hawako peke yao katika huzuni yao, na tunaweza pia kutembea nao wanapopitia hayo.
Katika Yohana 11, wakati Lazaro rafiki wa Yesu alikufa, Yesu alifika na Maria na Martha walikuwa pale nje ya kaburi na wanalia. Na Yesu hakuja kwao na kusema, mnalia nini?
Acheni hayo. Unajua, acheni kulia. Hajasema hivyo. Kwa kweli, katika Yohana 11:35 aliingia nao. Hii ni aya fupi zaidi katika Biblia.
Huenda unajua. Yesu alilia. Maneno mawili, lakini anafunua mengi kuhusu moyo wa Mungu. Hii inamaanisha mwana wa Mungu alisimama kando ya kaburi na kulia, na alijua kwamba alikuwa karibu kumfufua Lazaro kutoka kwa wafu. Lakini wakati maisha hayaonekani kuwa ya haki, hauhitaji kujifanya au kujifanya kama haujavunjika moyo. Unaleta hisia zako zote kwa Mungu. Mungu ni mkubwa wa kutosha kushughulikia yote ya hisia kubwa. Baadhi yenu mmeangushwa mara kwa mara, mnajisikia kuchoka, lakini hiyo haimaanishi kwamba ninyi ni dhaifu. Mna maswali, lakini hiyo haimaanishi kwamba hamna imani.
Mungu anaona machozi yenu. Kwa kweli, katika Zaburi 56 aya ya 8 inatuambia hivi kuhusu Mungu: Mungu, unafuatilia huzuni zangu zote. Umechurua machozi yangu yote katika chupa yako. Umeandika kila moja katika kitabu chako. Inapokujali, inamjali Mungu.
Unapoumia, Mungu anaona na anajali. Unaweza kuleta maumivu yako na huzuni yako kwa Mungu.
Na kisha pili, wakati maisha si ya haki, usipime wema wa Mungu kwa maisha ya mtu mwingine.
Pia tutakuwa tunatazama leo moja ya Zaburi ninazozipenda, ni Zaburi 73,
inayotupa picha ya mtu aliyekuwa akiangalia watu waliomzunguka na hivyo karibu akaanguka na kuanguka chini.
Aya ya 2 ya Zaburi 73 inasema, lakini kwangu mimi karibu nilipoteza mguu wangu.
Miguu yangu ilikuwa ikiteleza na karibu nilikuwa nimekwenda, kwa maana niliwaonea wivu wenye kiburi nilipoona wakifanikiwa licha ya uovu wao. Alikuwa akiangalia watu wengine na alikuwa akifikiria watu hao hawampendi Mungu,
hawamtumikii Mungu,
na bado wanaonekana sawa, wanakosea kila kitu na wanaponea bila adhabu. Na hapa mimi ninajaribu kuishi kwa njia sahihi, kujaribu kuishi kwa Mungu, na nina shida hata kusimama. Hiyo ni sehemu hatari kuwa, kwa sababu kulinganisha kunasababisha kuchanganyikiwa.
Unapokuwa kila wakati ukiangalia watu ambao hawamfuati Mungu, basi miguu yako inateleza. Ni mteremko wa kuteleza.
Unapolinganishwa mume wako na mume wake, au unapolinganishwa watoto wako na watoto wao, tunaangalia baraka zao na tunaona mizigo yetu yote.
Tunaangalia muujiza wa mtu mwingine na tunaona maombi yetu yasiyojibiwa. Na kabla ya muda mrefu, hatuulizi tu hali yetu, tunamuuliza Mungu mwenyewe.
Lakini hapa ndipo usichokiona. Hauoni hadithi nzima, unaona tu kile wanachokuonyesha. Haujui kinachoendelea kweli nyuma ya pazia,
Na hujui hadithi yao inaelekea wapi. Natumaini inaelekea mahali pazuri, lakini hujui.
Na pia huoni kile Mungu anachofanya katika maisha yako unapopitia unachopitia.
Na hivyo unaweza kuanza kumwamini Mungu kwamba anaongoza na kuongoza hadithi ya maisha yako.
Na kisha tatu, wakati maisha si ya haki, angalia kile maumivu yako yanafunua.
Unasema si haki. Nini kinaendelea moyoni mwako? Katika Zaburi 73 aya ya 13 anauliza, je, niliweka moyo wangu safi bure? Je, nilijifanya kuwa msafi bila sababu? Napata shida tu siku nzima. Kila asubuhi inaniletea maumivu. Kimsingi anasema, je, nilimtumikia Mungu bure? Je, nilifanya haya yote bure? Hiyo inatuonyesha nia zetu wenyewe. Wakati mwingine kutokuwa na haki kunatuonyesha kwa nini tunaishi kwa Mungu. Je, ni kwa sababu ya Mungu ni nani au ni kwa sababu ya kile nilichofikiria kwamba ikiwa nitaishi kwa Mungu basi maisha yangu yatakuwa rahisi na nitakuwa na faraja zaidi? Ndiyo, ni kweli Mungu hubariki maisha yetu tunapomfuata. Lakini elewa kwamba Mungu hakuwahi kuahidi kwamba maisha yatakuwa rahisi na hatutakuwa na maumivu ikiwa tutamfuata.
Kwa kweli, Yesu alisema kinyume kabisa katika Yohana 16 ya 33.
Alisema, hapa duniani mtakuwa na majaribu mengi na huzuni.
Kwa hivyo, ikiwa umewahi kusikia mhubiri anayesimama na kusema, fuata tu Yesu na kila kitu kitakuwa sawa na kila kitu kitakwenda njia yako, anadanganya. Lakini Yesu anaendelea katika Yohana 16:33 anasema, lakini jipeni moyo kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Imani ya juu inasema, Mungu, nitakufuata mradi tu unafanya kila kitu kiwe sawa katika maisha yangu. Lakini imani ya kina inasema, Mungu, nitakufuata kwa sababu wewe ni Bwana, hata wakati maisha yangu hayatatokea jinsi nilivyotaka au jinsi nilivyofikiria. Majaribu yanaonyesha kama Mungu ni hazina yetu au ni tiketi yetu tu kwa maisha rahisi. Unakumbuka, labda umesikia hadithi ya Ayubu katika Agano la Kale. Alipoteza kila kitu na mke wake mwenyewe alimwambia, kwa nini usimlaani Mungu na ufe? Na Ayubu alijibu katika Ayubu 13 aya ya 15, anasema, ijapokuwa ananiua bado nitamtumaini. Hiyo ni alama ya imani iliyojaribiwa ya kweli kwa Mungu. Kwa hivyo ikiwa wewe unaendelea kuangushwa, huenda usielewe kila kitu, lakini swali halisi ni je, nitaendelea kumwamini Mungu hata wakati siwezi kuelewa anachofanya?
Na kisha nne, wakati maisha si ya haki, leta maswali yako kwa Mungu.
Hapa ndipo inageuka katika Zaburi 73 vazi la kuno 6. Anasema, kwa hivyo nilijaribu kuelewa kwa nini waovu wanafanikiwa, lakini ni kazi ngumu ilivyo.
Kisha nikaingia katika patakatifu pako, e Mungu, na hatimaye nikafahamu hatima ya waovu. Alikwenda wapi kupata majibu aliyokuwa akitafuta? Yeye hakuenda kwenye mtandao.
Hakuenda kwa ChatGPT.
Hakuenda kwenye mitandao ya kijamii.
Hakuwa akiangalia kile kila mtu mwingine alikuwa akifanya. Hakuenda kujificha katika pango lake mwenyewe.
Aliingia katika uwepo wa Mungu.
Na hapo ndipo alipogundua.
Na hiyo haimaanishi kwamba alipata kila swali alilouliza likijibiwa.
Inamaanisha kwamba alipata mtazamo wa juu zaidi. Sikiliza, Hutawahi kuelewa kinachoendelea katika ulimwengu huu ikiwa unachotazama tu ni ulimwengu huu.
Sawa?
Lazima uangalie juu ya yote. Katika msingi wake, ujumbe wa kitabu cha Mhubiri ni huu. Chini ya jua, maisha yanaonekana kuwa ya bahati nasibu.
Juu ya jua, Mungu bado anatawala na kutawala.
Chini ya jua, dhuluma inaonekana kuwa ya mwisho, lakini juu ya jua, hukumu inakuja. Chini ya jua, kifo kinaonekana kama mwisho. Juu ya jua, ufufuo ni ukweli. Chini ya jua, maumivu yanaonekana hayana maana, lakini juu ya jua, Mungu anaweza kukomboa hata mambo yenye maumivu makubwa ambayo hakuyasababisha. Sikiliza, uwepo wake huenda usijibu kila swali, lakini utaanza kuimarisha moyo wako kwa kitu ambacho ni imara na thabiti. Moja ya maswali tuliyopokea ni jinsi gani ninaweza kudumisha uhusiano wa karibu na Bwana wakati maisha yanaendelea kunipiga chini. Unafanyaje hivyo? Unalifanya kwa kuegemea kwa kila mara kuingia katika uwepo wa Mungu, kwa kufanya ibada kuwa kipaumbele na ibada pamoja ibada. Kuhudhuria kanisa, unakuja pamoja na watu wa Mungu katika uwepo wa Mungu. Unaomba hata wakati hujisikii, unaabudu wakati umechoka, unafungua neno la Mungu hata wakati akili yako imevurugika. Unasema ukweli kwa Mungu. Kuwa mkweli na Mungu badala ya kujifanya kila kitu kiko sawa. Mungu ni mkubwa wa kutosha kushughulikia maumivu yako yote na mashaka yako, na unakaa umeunganishwa na watu wa Mungu wakati unataka kujitenga. Na leo tuna fursa kubwa ya kukusaidia kuingia katika jamii, katika kikundi cha uhusiano. Wakati wa kuingia katika kikundi ni kabla ya kupigwa chini mara nyingine, kwa sababu basi utakuwa na watu ambao wanaweza kuja karibu na wewe na kusaidia kukuinua, na pia unaweza kusaidia kuinua watu wengine. Na unapa kipaumbele kuingia katika jamii, katika kikundi cha uhusiano. Nataka kukutia moyo sana na hili.
Ni muhimu sana kwamba tuwe na watu wa Mungu karibu nasi.
Wakati hujui majibu yote, unaendelea kurudi kwa jibu ambaye ni Yesu. Unaleta maswali yako kwake. Na kisha wakati maisha hayako sawa, kumbuka Mungu anapata neno la mwisho. Solomoni anaona dhuluma zote, lakini anakumbuka kwamba Mungu anapata neno la mwisho katika Mhubiri 3:17. Inasema, nilijiambia kwa wakati unaofaa Mungu atahukumu kila mtu, mzuri na mbaya, kwa matendo yao yote. Solomoni anasema ndiyo, haki haifanyiki kila wakati hapa na sasa katika dunia hii, lakini Mungu ndiye wa mwisho na yeye ndiye hakimu wa mwisho. Unajua, swali lingine ambalo mtu aliuliza lilikuwa kwa nini mapepo yanapata
kutawala dunia hii na kuondoka na kila kitu? Naam, jibu ni
hawapati. Inaweza kuonekana kama uovu unashinda katika dunia hii, lakini hawashindi. Uovu unaweza kufanya kelele nyingi, lakini si wa milele. Mapepo yanaweza kuwa yanaathiri na kuiba na kushambulia, lakini hawatawali juu ya Mungu. Mungu yuko juu ya yote. Wacha Yohana 5 verse na tintiza inatuambia dunia inayotuzunguka iko chini ya udhibiti wa yule mwovu, na hiyo ni kweli. Lakini Wakolosai 2:15 inasema Yesu alivua silaha watawala wa kiroho na mamlaka, aliwaibisha hadharani kwa ushindi wake juu yao msalabani. Kwa hivyo ndiyo kuna
Ndiyo. Naam, wacha nisome tena. Wacha tujaribu tena.
Ndiyo, kuna uovu wa kweli katika dunia hii na kuna vita vya kiroho vinavyotokea bila kuonekana kote kwetu na kuna dhuluma katika dunia yetu, lakini Mungu atalinganisha mizani ya haki. Uovu haupati neno la mwisho, Yesu anapata. Na kuna watu wengi wanaogopa hukumu. Unajua, unafikiria itakuwaje wakati Mungu atahukumu dunia? Sikiliza, ikiwa wewe ni Mkristo anayemfuata Bwana, hukumu ni habari njema kwa watu ambao wamepondwa chini ya uovu wa dunia hii. Kwa sababu Mungu ndiye hakimu wa mwisho. Hiyo inamaanisha mnyanyasaji hataponyoka nayo. Kwa sababu Mungu ndiye hakimu wa mwisho, uovu lazima ujibu kwa kile umefanya. Lakini hapa kuna jambo. Ikiwa wewe ni wa Yesu, dhambi yako tayari imelipiwa kikamilifu na kufutwa. Ilitolewa hukumu tayari msalabani na umetangazwa si mwenye hatia.
Amina.
Kwa hivyo jambo la sita ni hili: wakati maisha hayako sawa, chagua mtazamo wako kabla uchungu haujakuchagulia.
Zaburi 73 verisa 21 inasema,
kisha nikagundua kwamba moyo wangu ulikuwa mchungu na nilikuwa nimevunjika ndani. Nilikuwa mpumbavu na mjinga.
Lazima nilionekana kama mnyama asiye na akili kwako. Unajua, uchungu hutufanya kupoteza akili zetu na kupoteza mtazamo wetu. Hauponyi jeraha lako, inazidi kulichokonoa.
Uchungu ni kama sumu unayokunywa mwenyewe.
Na kama mchungaji wako, najua kwamba wengi wenu mmeumizwa zaidi ya vile ninavyoweza kufikiria, na mmepitia uovu mbaya, na mna mzigo huu wa huzuni ambao mnabeba. Na nataka mjue kwamba nasikitika sana kwa kile mmepitia, na najua moyo wa Mungu unavunjika anapoona kile mmepitia na mnachokabiliana nacho. Na katika hali hizo inaweza kuonekana kuwa
inaeleweka na kawaida kuwa mchungu, lakini uchungu hauwezi kamwe kuponya kile kilichovunjika kimeumiza.
Huenda hukuchagua kilichokutokea, huenda hukuchagua nani aliyetembea mbali nawe, au utambuzi uliopokea, au dhuluma yoyote isiyo ya haki ni sehemu ya hadithi yako. Lakini kwa msaada wa Mungu unaweza kuchagua kinachoendelea ndani yako.
Unaweza kuchagua kinachotokea ndani yako.
Unaweza kuomboleza bila kukata tamaa. Unaweza kushikilia imani yako.
Unaweza kusamehe bila kujifanya kama haijalishi.
Unaweza kuchagua kumwamini Mungu bila kujali nini kinaweza kukupata. Na kisha saba, wakati maisha hayako sawa, weka mkono wako katika mkono wa Mungu.
Katika Zaburi 73 verse 23 inasema, hata hivyo bado ni mali yako.
Unashikilia mkono wangu wa kulia. Unaniongoza kwa ushauri wako. Unaniongoza kwenye hatima ya utukufu. Anasema kupitia kila kitu nilichopitia, Mungu bado ulikuwa unanishikilia. Hata wakati inaonekana kama siwezi kushikilia tena, Mungu bado anashikilia mkono wako. Na habari njema ni kwamba mshiko wake ni imara zaidi kuliko wako.
Huo ni mshiko wake.
Nakumbuka wakati nikitoka nje, kutoka ndani hadi nje na binti zangu, na jua likiwa kali sana kiasi kwamba walifunga macho yao, hivyo hawakuweza kuona tulikokuwa tunaenda, lakini niliweza kuchukua mkono wao na kuwaongoza, na wanatumaini mkono wa
baba yao. Na unaweza kuamini mkono wa baba yako.
Wakati huwezi kufuatilia mkono wa Mungu, bado unaweza kuamini moyo wake, na hivyo ndivyo unavyodumisha uhusiano wa karibu na Mungu.
Wakati maisha yanaendelea kukupiga chini.
Unaendelea tu kunyoosha mkono wako na kusema, huenda sijaelewa, lakini Mungu, huu hapa mkono wangu.
Huu hapa mkono wangu. Maisha hayako sawa, na ikiwa unataka kuona jambo lisilo la haki zaidi lililotokea katika historia, basi angalia tu kilichotokea msalabani.
Yesu alikuwa mtu pekee asiye na hatia kabisa aliyewahi kuishi, na alihukumiwa bila haki, na alihukumiwa kama mhalifu, na alisulubiwa kwenye msalaba wa mbao. Mwenye haki pekee aliteseka kwa ajili yetu sisi wasio haki. Mwana wa Mungu asiye na dhambi alikufa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Mkombozi alikataliwa ili sisi tuweze kukubaliwa. Na Yesu alichukua kile tulichostahili ili tuweze kupokea kile ambacho ni yeye pekee aliyestahili. Kwa hivyo unapouliza swali hilo, Mungu yuko wapi wakati maisha hayako sawa? Basi angalia, yuko pale pale msalabani kwa ajili yako na mimi.
Alienda msalabani.
Yeye hakubaki mbali na mateso, bali aliingia binafsi katika machafuko na uharibifu wa dunia yetu. Na alihisi huzuni na maumivu mwenyewe, na kupitia mateso yake alishinda dhambi na kifo na nguvu za jehanamu. Msalaba unatueleza kuwa Mungu anaelewa kutokuwa na haki, lakini ufufuo unatuhakikishia kuwa kutokuwa na haki hakutapata neno la mwisho.
You. Sawa.
Hebu tuangalie mstari wetu wa nguvu kwa wiki hii, ambao ni moja ya mstari ninayoipenda sana kwa hakika. Zaburi 73 verse 96. Sawa, nisaidie na hili. Tuseme kwa sauti kubwa pamoja. Njoo. Mwili wangu na moyo wangu vinaweza kufa, lakini Mungu ni nguvu ya moyo wangu na sehemu yangu milele. Maisha siyo haki.
Watu watakufeli. Mwili wako utakufeli.
Mipango yako inaweza kufeli.
Nguvu zako zinaweza kufeli.
Lakini Mungu hatakufeli kamwe.
Yeye ni thabiti. Yeye ni thabiti. Maisha siyo haki kila wakati, lakini Mungu ni mwaminifu kila wakati.
Baadhi yenu bado mnauliza maswali hayo akilini mwenu ambayo mnaogopa kusema kwa sauti. Mungu, kwa nini?
Kwa nini hili lilitokea? Mungu, kwa nini wanaponea hili?
Ni kwa muda gani uovu utaendelea bila kuadhibiwa?
Mungu, lini maumivu haya yataisha? Hayo ni maswali magumu sana, lakini Mungu ni mkubwa wa kutosha kushughulikia maswali yako yote.
Na hatua ya kwanza ni kumgeukia Yesu, kumpa yeye maisha yako. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, alifufuka tena, anatoa msamaha na wokovu na tumaini na uzima wa milele. Na siku moja, sikiliza hii, siku moja atasawazisha mizani. Siku moja atarekebisha kila kosa.
Lakini leo anataka umwamini, kwa sababu maisha siyo haki, lakini Mungu ni mwaminifu kila wakati.
Hebu tuombe pamoja.
Mungu, tunakushukuru Mungu kwa wema wako. Hata wakati hatuelewi kwa nini maisha hayako sawa. Tunaona ukosefu wa haki,
tunaona maumivu, mateso.
Mungu, tunaomba utusaidie, miguu yetu isiteleze, bali isimame kwenye msingi wa neno lako.
Tunaomba utusaidie kulinda mioyo yetu dhidi ya uchungu tunapokuamini. Hata wakati hatuwezi kuona mkono wako, tunaamini moyo wako.
Na Mungu, tunaomba ututumie
kusaidia wale wanaoumia,
kwamba utawazunguka wale wanaoumia leo
na wale wanaoweza kusaidia.
Na kwa baadhi ya watu katika chumba hiki unasema, nahitaji Yesu moyoni mwangu na maisha yangu. Siwezi kuishi siku nyingine bila Yesu, na kwa hivyo leo ni siku yangu. Na kama wewe ni mmoja wao, leo Roho ya Mungu inakuvuta.
Je, unaweza kuinua mkono wako hewani popote ulipo sasa hivi?
Mungu anakutazama.
Anakupenda. Yesu alikufa kwa ajili yako. Kwa hivyo sasa hivi, hebu niombe. Naona mikono hii. Na Mungu, nakushukuru kwa kila mkono ulioinuliwa.
Unawaona, unawajua.
Sasa hivi, je, unaweza kuomba sala hii pamoja nami?
Sema tu, lia kwa Yesu na useme, Yesu mpendwa, ninakuhitaji.
Ninaomba unisamehe, unibadilishe, unifanye mpya.
Asante kwa kutoa maisha yako kwa ajili yangu. Leo nakupa maisha yangu. Ninaomba unijaze na Roho wako na unisaidie kukufuata kutoka sasa na kuendelea. Asante kwa kazi ulioanza katika maisha yangu. Naomba mambo haya yote kwa jina la Yesu.
Amina.